Kufananisha mwanamke feminine ukadhani ndo mdangaji au mdangaji ndo feminine, hata kama wote wanapaka makeup, hata kama wote wamependeza, lakini tofauti ipo, lazima utaweza kutofautisha. Kama hujui kutofautisha kati ya mwanamke feminine na mwanamke mdangaji, njoo hapa nikufundishe mambo yanakuwaje. Mwanamke feminine utamjuaje? Mwanamke feminine akitoka nyumbani atatoka na nauli yake, kama anaenda 5 star, 4 star, 3 star, 2 star. Nitaondoka nyumbani nimebeba nauli ya kwenda na kurudi, nimebeba hela chakula, mimi nimejiandaa kwenda kula, kuenjoy na kurelax myself, kama nitakuwa peke yangu au nitakuwa na marafiki zangu. Lakini mostly wanawake feminine wanapenda kutoka wakiwa kivyao vyao, lakini sio wadangaji. Sio kila mwanamke anayejitoa out peke yake ni mdangaji. So atatoka na kila kitu, mavazi yake atakayovaa hayatakuwa kama yale ya mdangaji. Akifika kule ataoda chakula, atakuwa nice kwa waiters au waitresses. Ataonekana kabisa huyu ni tofauti, yani yuko tofauti na wengine. Hivyo hata ile maongezi yake na mawaiter, unajua mawaiter wanajua kwamba huyu mwanamke ni mdangaji au sio mdangaji. Wanajua sentensi wanazotumia wadangaji ni tofauti na masentensi wanazotumia mafeminine. Sawa eh?